We demand that President William Ruto moves with speed to now put in place the 9-person selection panel for the IEBC, leading, of course, into the formation and reconstitution of the IEBC.
Na mtazamaji, ni zaidi ya miaka 2 sasa hivi chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza bila uwepo wa IEBC commissioners pamoja na mwenyekiti wa IEBC. Ile IEBC ambayo ilikuwa hapo awali, ambayo ilikuwa inaongozwa na Wafula Chebukati, hiyo iliweza kuvunjwa, na kwa hivyo William Samoei Ruto amekuwa akiongoza nchi ya Kenya zaidi ya miaka 2 sasa bila kutengeneza IEBC. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, mahakama sasa imemruhusu William Samoei Ruto aendelee na kuchagua mwenyekiti pamoja na makomishna wa IEBC haraka iwezekanavyo, kwa sababu nchi ya Kenya haiwezi kuendelea kuongozwa bila uwepo wa IEBC, kwa sababu ni kupitia kwa IEBC wananchi wanaweza kubadilisha viongozi ambao hawaongozi vizuri kwa sasa hivi hapa nchini Kenya. Kuna baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakiongoza kwa njia ambazo zisizostahili, na viongozi kwenye upande wa upinzani, mtazamaji wangu, wakiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, hivi majuzi walizungumza na kusema ya kwamba endapo William Samoei Ruto hatotengeneza IEBC kabla ya mwezi wa tatu, basi Wakenya watalazimika kuingia kwenye maandamano kumshinikiza William Samoei Ruto achague makomishna wa IEBC pamoja na mwenyekiti wa IEBC. Court clears IEBC Commissioner Selection Panel for submission to President Ruto for appointment. Cites insufficient evidence to prove PWDs were included. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kumsimamisha William Samoei Ruto asiendelee mbele na kuchagua hawa makomishna wa IEBC pamoja na mwenyekiti wa IEBC, kwa sababu kimya cha William Samoei Ruto kuhusiana na kutengeneza IEBC kinazidi kuzua maswali mengi, huku tukikaribia kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Mbona William Samoei Ruto anachelewesha kutengeneza IEBC? Ni baadhi ya maswali ambayo wananchi wamekuwa wakijiuliza, na sasa tunasubiri baada ya mahakama kutoa uamuzi siku ya leo. Je, William Samoei Ruto hataharakisha kuchagua hawa makomishna na kuwaapisha ama ni jambo pia litachukua muda zaidi? Kumbuka mtazamaji, wananchi wanasubiri tu IEBC iweze kutengenezwa ndio sasa waanze kuwatoa viongozi ambao wamekuwa wakiongoza kwa njia ambayo isiyofaa. Baada ya uamuzi ambao umetolewa siku ya leo, Wakenya kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa pale X wametoa maoni yao kuhusiana ni wabunge wangapi ambao wanastahili kuondolewa pindi tu hii IEBC itaweza kutengenezwa. Here is the list of MPs that be recalled immediately IEBC is reconstituted. Na wa kwanza ni Kimani Ichung'wah, Kuria Kimani, Farah Maalim, Alice Ng'ang'a, Oscar Sudi, Kiborek, Didmus Barasa, Dan Wanyama, Eric Wamumbi na Esther Passaris. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi, mtazamaji wangu, kuhusiana na viongozi ambao wanastahili kutolewa mara moja. Wananchi washirikiane kuwatoa hawa viongozi ambao hawajakuwa wakiongoza kwa njia ambayo inastahili. Mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa usikize huu ujumbe kutoka kwa viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka ambaye ametuma ujumbe kwa William Samoei Ruto kuhusiana na hili swala la IEBC ambalo amelichelewesha kwa zaidi ya miaka 2. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa opposition, mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Now that, as we have said before, Azimio had nothing to do with it, and we are not here to talk about Azimio because a lot has been happening within Azimio itself. But for purposes of reconstitution of the IEBC selection panel, It was the Kenya Kwanza coalition side and the Azimio side and others, the faith-based organizations and others. So now we demand that President William Ruto moves with speed to now put in place the 9-person selection panel for the IEBC, leading, of course, into the formation and reconstitution of the IEBC. There can be no other pretense. Others, as I said, were blaming us, and this was not application in Kiambu. This was a state-sponsored application, and we are happy they have ordered whatever it is, a judge in Kiambu. We don't want to criticize that ruling. But now, the other matter in the Court of Appeal by Mr. Just Augustine Muli can continue because there are no orders. There are no orders in that matter before the Court of Appeal. The orders are only out of the Kiambu Court. Therefore, this is a second opportunity, and I spoke about this last time when my good friend Weta, he still remains my very good friend, by the way, in spite of the talks I've had out there in the West. So this is a time for him to forward the names. As chairperson of the Parliamentary Service Commission, I think it is the Senate, or is it the Senate clerk who is supposed to forward these names forthwith to the president, and the president should immediately put in place the IEBC selection panel. On Monday, we hope to come up with a very clear statement on what's going on in the meantime within the IEBC secretariat itself. There are terrible things going on there, like procurement, and they are testing the ground. We gather there's somebody, a former commissioner sitting as an advisor in State House, who is giving instructions to the IEBC secretariat. The country is watching, and they are testing waters. If we allow them to go on with the procurement, the next thing they want to do is even procure election materials for 2027, print them in excess of the numbers that will be there, in order to further compromise the integrity of the election process. We also know that they have actually removed the server from IEBC to some other destination. Well, that is not our business now because our main principals do not seem interested. Tume ya uchaguzi ama selection panel ambayo itajihusisha sa na swala la uundaji upya kamati ama tume ya uchaguzi wa Kenya. Kazi hiyo ina umuhimu kabisa, na sasa hakuna tashwishi, hakuna pingamizi, unless of course KK wanarudia tena na kuanzisha mambo mengine ambayo hatuwezi tukaelewa. But we have been vindicated. We have nothing to do with the delay. We have had nothing to do with this delay. And now we are urging, we are demanding. Remember, we said by March, if there's no movement towards the putting in place a new IEBC, we would get to the streets. There are those who think the Gen Zs have not been demonstrating. But you all know they are in the space. There are now demonstrations online, and Kenya can never be the same again. So those are my remarks. My colleagues here will make further comments. I think we start with JN, and then our brother will complete because he has visitors in his backyard. Thank you.
Mtazamaji, tunachosubiri sasa ni uamuzi ambao utafanywa na William Samoei Ruto kwa sababu mahakama imemaliza kazi yake na imempea William Samoei Ruto ruhusa ama imemkubali sasa aendelee na maamuzi zaidi ya kuwateua na kuwaapisha hawa makomishna wa IEBC pamoja na mwenyekiti wa IEBC haraka iwezekanavyo. Na kutoka kwenye upande wa upinzani, mtazamaji wangu, walimwambia William Samoei Ruto, Endapo mwezi wa tatu utafika bila uwepo wa IEBC hapa nchini Kenya, basi vijana wa Gen Z wataanza maandamano tena wakimshinikiza yeye William Samoei Ruto ahakikisha kwamba IEBC imetengenezwa. Na ni kwa nini William Samoei Ruto anachelewesha hivi? Na ni jambo ambalo angestahili kulifanya pindi tu aliingia uongozini. Ako na sababu zake, na baadhi ya hizo sababu anaogopa kuna baadhi ya wabunge ambao wataondolewa pindi tu IEBC itakuwa reconstituted. Kuna wabunge ambao wamekuwa wakiwakwaza wananchi, wananchi wamekuja kuwachukia kwa yale matamshi ambayo wamekuwa wakizungumza, na viongozi wengine wamekuwa wasaliti pale ndani ya serikali, wengine wamekuwa wakiiba mali ya umma, wakajihusisha na mambo ya corruption. Hakuna maendeleo ambayo wanaletea wananchi. Kwa hivyo hao ni baadhi ya viongozi, mtazamaji wangu, ambao huenda wakaondolewa na wananchi pindi tu wakati hii IEBC itakuwa reconstituted. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, kwa maoni yako unaona William Samoei Ruto atakamilisha zoezi la kuwateua na kuwapisha hawa majaji, ama pia ni jambo lingine ambalo ataendelea kulipuuza kwa muda mrefu? Mtazamaji, nimekuwa nikikwambia kwamba tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kati ya executive na judiciary zinafanya executive iendelee kudharau yale maamuzi ambayo yanatolewa na judiciary. Na kwa hivyo kwa jambo kama hili hatujui litachukua muda gani ndiposa William Samoei Ruto aweze kulitekeleza. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.